Useme sisi tulizaliwa na hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Mnasikia sisahau na mwaka wa Kapsoya. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia sisahau kila mwaka wa Kapsoya? Kila anasema, oi, sijasahau ule wakati nilikuwa Kapsoya. Nilipotembea na mguu mpaka siku moja nikasikia sitaweza kwenda, karibu nisimame nianguke. Lakini Mungu akanitumia msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea ndei ya asubuhi na jioni, asubuhi na asubuhi, na sikuja kukaa tu, na kuja kuomba na nikizungushwa mji ndio nizunguke. Haleluya. Ilikuwa kazi ya miezi 8 siku 11 ambayo ilikuwa inaelekea kuniangusha, lakini Mungu akaja. Bwana Yesu asifiwe. So sitasahau. Ni nini ambacho umeweka saa hii ambacho ukiinuliwa na Mungu utakumbuka useme siku fulani, mwaka fulani tuliomba tukiwa tumeshikana mikono na wandada wengine na wandugu wengine, tukaomba miezi 3. Nimesema uhuru ulipatikana kwa sababu ni watu mpaka leo tunaambiwa walipoteza maisha yao wakipigania uhuru wa taifa. Tutawahi sahau? Haleluya. Tuko pamoja? Ule mtu anasikia Mungu amsaidie, kwa sababu lazima sasa Mungu anataka tuweke jambo, tufanye kitu. Fanya kitu kwa maisha yako. Wengine wanarauka, utasemaje kama haukuweza hata kuamuka peke yake? Utasemaje? Utavuka na njia ipi? Ungelisema tuliamuka miezi 2, tulipomlilia Mungu wetu alituvusha. Bwana Yesu asifiwe. Tulilia Mungu wetu, tukamulilia Mungu wetu tulipokuwa tuna na shida, tulipokuwa na magonjwa, tulipokuwa tumelemewa, karo haikupatikana, nyumba hazikulipika, dharau ilikuwa nyingi, aibu zilitukaribia, lakini kwa sababu ya Mungu wetu tulijitolea kwa maombi. Si ndio? Sasa utasahau. Utaki uombe, utaki hata uimbie Mungu, uchaguliwa hata hapa uimbe, utaki hata ufanye kitu yeyote kwa nyumba ya Mungu, utakumbuka nini? Unaona kama wakati wa kuvuka utavuka? Na Mungu anasema lazima uweke kitu ambacho hautasahau. Nimeona wadada wamesimama, wameanzia hapa, wamesema hapana. Haleluya. Tuko pamoja? Anasema tuko tayari. Haleluya. Na Mungu ndiye anasema hapana, hatutaenda hivyo. Lazima tujiandae kwa sababu ya kuweka kitu, jambo, maisha ambayo utasema hapa ni Mungu alinitoa. Hapa ni Mungu alinitoa. Na maandiko yanasema hivi, hata kuna watu watawauliza mlivuka namna gani, mlisaidika na njia ipi, ndio ukaweze utawaambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua sasa pale pale, enda 4. Yoshua 4. Fungua kitabu cha Yoshua 4, tuanzie mstari wa kwanza. Huu ndio wakati wa kuweka taarifa ya ukumbusho. Huu ndio wakati wa kuandika kitabu, kuandika mambo kadha ambayo hautasahau. Ikiwa utaelewa sauti ya Mungu leo na ujipange useme ya kwamba ninataka kufuata Mungu anisaidie, ninataka kufuata Mwokozi aniponye. Ikiwa huyu Yesu ambaye namhubiri leo ndiye unataka akupiganie, lazima ufanye kitu ambacho hautasahau, kwa sababu kuna watu watakuuliza hata maswali, ulivukaje? Sababu Sunday tuliambiwa tunavuka, si ndio? Na sasa tunaenda kuvuka, na sasa tunaenda kufika, tutabarikiwa, Mungu atatushindania. Wale watu watakuuliza ulivukaje, utawaambia ulivuka na njia ipi? Wewe hata haukuomba, wewe hata hukutaka kurauka, hakuna chochote uliambiwa utii ukatii. Utasemaje? Ni kumaanisha unaweza shindwa kuvuka wengine wakivuka, kwa sababu kuna maswali utaulizwa, ulivukaje? Ulisaidikaje? Ni aje uliwezeshwa Mungu kuponya ndoa yako? Ni nini ulifanya? Ni aje sisi tuko na shida kwa sababu utakuta watu wengine wanaumia na shida iliyokuwa inakuumiza. Haleluya.
Hao ndio Mungu anataka, sababu watakuuliza maswali, utawaambiaje ikiwa hakuna chochote kiko kwa maisha ambacho unaweza kusema? Unaweza kusema leo. Haleluya. Utasemaje ikiwa mtoto kama huyu atasimama wakati wa ujana wake huu, atangaze katika ujana wangu huu nitasimama na Yesu na nitahakikisha vijana wa rika yangu wametambua Yesu anaweza. Hata wakitaka kumdivert, kumwingisha kwa dhambi, atakataa mpaka asimamie jina la Yesu mpaka litukuzwe, naye aweke jiwe, aweke jambo ambalo atasema kwa ujana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Ikiwa mzee hataki, ikiwa ni mama hataki kufanya chochote kwa Mungu, sasa utasemaje? Mlivukaje? Ukiulizwa mlivukaje, utasema maana Mungu alituambia Sunday tunavuka. Tukiulizwa mlivukaje? Na kwa sababu sisi tuko na shida, tuko na magonjwa, na nyinyi pia mlikuwa hivyo. Ni aje ilifanyika mkaponywa? Ni aje ilifanyika mkabarikiwa hivi? Utawaambiaje? Kuna jambo Mungu anataka kila mmoja ajiandae. Kiwa ni maombi, utaomba miezi 3, nimesema unafaa kuifuatilia maombi 3 mfululizo. Haleluya. Mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo, watu waondoe udhaifu kwa utumishi. Haleluya. Watu waondoe mawazo ya shida. Mawazo ya shida ni kuwa unafikiria mambo mengine mengi pasipo kupata nafasi ya kuweka mambo ya Mungu hata kidogo. Kufikiria mambo ya vile unataka kuwa yote yote, uende na tafuteni ufalme wangu kwanza. Haleluya. Unakosa nafasi ya kutafuta Mungu, lakini mambo mengine mengi unaweza kuyafanya na uwezo wowote ule, lakini kwa Mungu hakuna. Na Mungu huyo ndio tunataka atusaidie. Ninaposimama hapa siku ya leo, nasema huyu Mungu amenileta umbali huu, nilimtumikia miaka 6. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nimemfuatilia mahali, sasa nimeweka jiwe. Nitasema huyu Mungu ametenda. Ulikuwa na shida, ulikuwa na haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulikosa shilingi 10. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tulikosa 10 shillings. Haleluya. Lakini ule Mungu anaweza, anakuja akasema, ukiulizwa ulivukaje? Hata mtu akuja aniulize, nani aje ulifanikiwa kuvuka na huduma? Kwa sababu kuvuka na kanisa sio rahisi. Haleluya. Mtu akuja ulize ulivukaje na huduma na ikasimama, ili hali sisi sasa tunahangaishwa, utamwambia kuna Mungu. Haleluya. Alikuja mbele yetu akatusaidia. Haleluya. Kuna Mungu huyu ambaye tunamuomba hapa. Huyo Mungu ndiye alitusaidia. Tulisimama kwa uaminifu, tukamulilia Mungu wetu. Alituma watumishi wake. Haleluya. Alikuja akatugusha, makuhani wakasimama, sanduku la agano likaja. Haleluya. Likapita mbele yetu, na kwa sababu mbele yetu kulikuwa na shida hizi zote, walikausha barabara, na ilipokauka tukapata mahali pa kupitia. Ndio maana leo hii huduma imesimama. Nimwambie simama na huyo Mungu. Ikiwa utaita dhambi yako, dhambi zote adui, usiweke kando, huyo Mungu atakupigania. Usichanganye madhabahu na uchafu. Usichanganye madhabahu na uongo. Usichanganye madhabahu, haleluya, na ukabila. Usichanganye madhabahu na wivu. Toa hizo vitu zote. Ukisimama hivyo muamini Jehova atakuvusha. Haleluya. Baba, nitamwambia ilikuwa hivi, kulikuwa na shida hizi zote unasema, lakini kwa sababu ya Mungu wetu. Sasa nasema Mungu anataka uweke jambo, uweke kitu, ufanye kazi ambayo hautasahau. Haleluya. Ikiwa ni taxi utalipa ndio ufike kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni fare ya taxi utalipa gari ikubebe shilingi 500 ama 1000 daily ndio ikufikishe saa 11 uingie kwa maombi na wengine, hivyo ndivyo utafanya. Kwa sababu siku itakapofika utasema tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa tunalipa mataxi tusichelewe. Ndio maana Mungu ametuvusha. Ama ni hivyo. Ikiwa hautahitaji kuingia gharama yeyote kwa sababu ya ufalme huu, unaonaje jinsi ya kuvuka? Utaonaonaje kuvuka na njia ipi? Ikiwa utataka kuchoka hata kidogo, ukaimba hata ukasweat kidogo, ukakata jasho.
Ukimwambia Jehova unaweza, ukaruka, ukamwambia Yesu ni wewe, ukaimbia Jehova, utasema ulivuka na njia ipi? Utasema tulikuwa tunarukia Yesu. Haleluya! Ndio maana hatuzeeki. Haleluya. Watakuja watuulize mbona hamuzeeki? Watatuuliza miaka yetu, tuwaambie wasuke. Halafu watuulize kwa nini hamuzeeki? Tutawaambia tulianzia kuimbia Mungu wetu. Haleluya. Tukiambia tusonge hivi tunasonga, si ndio? Tukiambia tuinue mikono tunafanya nini? Tunainua, kwa sababu Mungu wetu ni hivyo. Tukamwimbia kwa furaha, tukamshangilia Bwana. Ndio maana tunatembea kama jeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unagonga, una miaka, unaenda kwa sababu uko na Mungu. Mungu anauliza, ikiwa hakuna kitu utaweka saa hii, we kijana, ikiwa hakuna jambo utafanya saa hii, wewe msichana, naona hapo, wewe mvulana, wewe mama, wewe mzee, ikiwa hakuna kitu utafanya saa hii, utasema ulivuka na njia ipi? Okay, unaonaje kuvuka? Hey, sitaki kuchoka pastor, sitaki kuchoka, acha nilale nyuma ya wenyewe, acha nilale. Ukikosa rent, eh? Ai, utaki siku moja uulizwe ulivukaje ukaweza kuwa na kwako? Hata watoto na watu wengine wakuja wakuulize, ni aje ilifanyika mkaweza kununua mashamba haya? Ilifanyikaje mkaweza kununua maploti haya na mkajenga? Ndio uambie kuna Mungu tulijua. Alipofika mji huo ndio tuliunganika na huyo Kristo. Tulipounganika naye tukamuimbia, tuliongozwa kwa neema ya Mungu na sisi tukatii, ni alitupigania. Haleluya. Hebu soma 4:1.
Tunasoma Yoshua 4 mstari wa kwanza.
Aha.
Mawe ya ukumbusho 12
Ndio inaitwa mawe ya ukumbusho 10.
na mawili.
Haya ni mawe ya ukumbusho. Mungu anataka kila mmoja sasa ajiandae kwa sababu ya kuweka mawe ya ukumbusho. Aliwaambia kwa sababu Waisraeli, naona sasa mmevuka. Sasa tulivuka, si ndio? Na saa hii kwa sababu unaenda kuingia kwa ahadi zenu, kuna jambo ningetaka mfanye ndio msisahau. Inataka muweke mawe ya ukumbusho.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja? Mungu anataka ufanye kitu ambacho hautasahau. Wakati ule nilikuwa na magonjwa. Haleluya. Lakini nilipomwendea Jehova akanitakasa. Leo hii nashuhudia kwamba niliponywa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natembea na furaha kama wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna siku mashida yalikuwa mengi, magonjwa yalitulemea karibu yatuangushe. Tukamjua Kristo, tukamwendea Jehova. Anasema mawe ya ukumbusho. Ambia mwenzako kaa tayari.
Tayari.
Mwambie kaa tayari. Make sure umeongea na mtu, mwambie kaa tayari. Haleluya. Kwa sababu ya kufanya kitu ambacho hautasahau.
Amen.
Kama ni kuimbia Jehova, muimbie, hiyo nyumba ifunguliwe. Kama ni kazi umepewa kwa Mungu, fanya na bidii.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio utakumbuka. Ukiambiwa osha hii mkeka, osha na bidii mpaka utakumbuka. Kuna siku nilikuwa naosha huo mkeka. Mungu alinipea kazi hiyo, na ndio maana alikuja akanikomboa na akanifungua. Leo hii nafurahia Jehova amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo wengine watakuwa wamepatiwa wafanye, watakuuliza nani ulivukaje? Si watakuuliza ulifikaje huku? Yeah? Ni aje uliweza kupokea laini ya tongues? Ama ni aje ulipokea kipawa hiki kikubwa namna hii, utafsiri wa juu hivi ulipataje? Ulipataje neema hii iko juu kiwango hiki? Utawaambiaje ikiwa hakuna kitu utakuwa umeweka? Ikiwa hakuna mawe yatakuwa yameweka. Mungu akawaambiaje? Hebu soma.
Taifa zima lilipokwisha vuka mto Yordani,
Taifa nzima lilipokwisha vuka mto Yordani,
Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua,
naye Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua,
chagua watu 12 miongoni mwa hao Waisraeli,
sasa chagua watu 12 katika kanisa la GMH, GMHMH.
Yaani mtu mmoja kutoka kila kabila,
Na kila mtu nitafute kutoka kwa kila kabila. Wewe ni kabila gani? Si usimame useme haraka. Wewe ni kabila gani? Wewe ni kabila gani? Eh? Si uharakishe eh?
Unachaguliwa hawa na wao na saa ngapi hawa? Wewe ni kabila gani? Luhya. Simamia, very good. Simamia Luhya, eh? Kabila gani? Eh? Mkale, simamia Kalenjin. Kabila, simamia. Kabila gani? Kikuyu, simamia Kikuyu. Akawaambia sasa saa hii, haleluya. Sasa si kila mtu anajua yake.
Yes.
Si hata mimi najua yangu. Haleluya. Akawachagua watu 10 na asante. Ketini. Akawachagua watu 10 na akawaambiaje?
Wawili. Chagua watu 12 miongoni mwa kabila wa Israeli,
Akawachagua watu 12 miongoni mwa Waisraeli,
yaani mtu mmoja kutoka kila kabila.
mtu mmoja mmoja katika kila kabila, na uwaagize hivi:
Uwaagize hivi: chukueni mawe 12
nataka mchukue mawe 12.
kutoka hapa katikati ya mto Yordani.
Haleluya.
Amen.
Mchukue mawe 12 kutoka katikati ya maji haya. Haleluya.
Amen.
Unajua wanavuka. Unajua ndio wanaenda kupona. Ndio unajua ndio wanaenda kubarikiwa.
Yes.
Lakini Mungu anasema hapana, waambie watafute mawe, wachukue mawe 12. Kila mtu achukue mawe, achagua kila kabila, kila kabila, kila kabila. Haleluya. Sasa nikisema saa hii wewe umekataa kusimamia kabila yenu ndio maana wanaangamia, utasema ni uongo? Ha? Kama nikisema simama saa hii, nikisema saa hii umekataa kusimama kwa sababu ya familia yenu ndio maana wanateseka na magonjwa, itakuwa nasema uongo? Haleluya. Nikisema unakataa kusimama kwa sababu ya familia yenu ndio maana wanahangaika na ulevi na maisha magumu, nitasema ni uongo?
Hapana.
Ha? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Nikisema saa hii unakataa, niseme umekataa, maana kijana hako hapa, mzee hako hapa, na Mungu anasema watu wao wote waambie, chagua kila mmoja, niwe na hapa kijana kama huyu anaimba, anafanya kazi ya Mungu, ule mwingine anafanya ule, niko na kabila zote, si ndio? Zinafanya kazi ya Mungu. Tukitoka hapa, huyu anatupeleka crusade kwao huko tauni ya kwenu ni sawa, Kiambu. Huyu anatupeleka Kamoso. Anatupeleka Kamoso. Ule mwingine anatupeleka wapi? Hawa watu wako kweli. Mnaelewa vile anasema? Mnasikia vile Mungu anasema?
Yes.
Mungu ni wewe anasema wewe ni mtumishi na ni wewe unafaa kusimama kwa sababu ya watu wenu. Na ni lazima uwe ufanye kitu saa hii ndio usisahau. Ndio unapoenda kuvuka, kwa sababu kila mmoja hapa anafaa avuke wakati huu. Haleluya. Unafaa uvuke wakati huu, maisha yako yapone, nyumba yako ipone, watoto wako wapone. Haleluya. Lazima kama wewe ni mtumishi unafaa utumike wakati huu. Ukipitwa, haleluya. Huu ndio wakati wa nasema mfuate vizuri, ufanye kitu ambacho hautasahau. Nimesema ikiwa hautarauka kuomba, ikiwa hautapata nafasi ya kanisa, ikiwa hautapata nafasi hata ya kuimba kwaya, ikiwa hautapata nafasi yoyote ya kufanya kitu yoyote, hata sio hii taa utawasema iwake, hata hakuna, hata wewe ni mtu tu, wakati huo ukipita utasema ninakumbuka nini? Tafuta weka waambie,
Chukueni mawe 12
chukueni mawe 12
kutoka hapa katikati ya mto Yordani,
kutoka hapa katikati ya mto Yordani.
kutoka hapa ilipo miguu ya makuhani.
Na usisahau tumeambiwa last Sunday pale 3 ilituambia kwamba sanduku la agano lilipopita makuhani wakakanyanga pale, maji yalikuwa yanatiririka ndipo yakakauka, si ndio? Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu ndiye anawaambia sasa 4 huko tunaelekea. Sasa hapo sababu mto umekauka, chukueni mawe 12 hapo. Hapo maji yamekauka, beba mawe 10 na haya mawe ni ya ukumbusho ili msije mkasahau.
Mawili.
Haleluya. Fanya kitu ambacho Mungu hautasahau. Unaambiwa fanya jambo ambalo hautasahau. Nimesema kwa nini sisahau na Kapsoya? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nisisahau? Si utakumbuka wakati magonjwa yalikulemea. Ni nini? Kuna kitu Mungu anataka basi ufanye. Usikae starehe tu ukasema unakaa tu starehe yako yote, hata ukihitaji utumikie Mungu na njia yote hakuna, lakini unataka uvuke.
Kuna mawe Mungu anataka tuchukue. Sasa tumefika kwa mawe. Tumefika kwa mawe.
Amen.
Tuko pamoja? Tumefika kwa mawe.
Mawe.
Sasa lazima kila mtu leo uchukue mawe.
Amen.
Lazima leo uchukue Haya mawe ni ya nini?
Mawe. Ukumbusho.
Eh?
Ukumbusho.
Ni ya ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lazima leo tuchukue mawe. Haya mawe ni ya ukumbusho. Imani ya kuchukua mawe leo na nichukue mawe ni gani? Nitachukua mawe ya ukumbusho kwamba sitasahau vile nimetembea, vile maisha yalikuwa. Siku ile sikuwa na kazi. Haleluya.
Amen.
Lakini nilipomwegemea Mungu nikategemea Kristo, sikuaibika. Nataka nimwamini Jehova. Haleluya. Kuna mawe Mungu anataka uchukue na uweke kwa sababu ya ukumbusho, kwa sababu ya kukumbuka siku za leo. Maisha yataendelea hivi ulivyo.
Yes.
Haleluya. Hali sio hii. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Ijumaa, sijui Ijumaa jioni, nikaneemishwa na Mungu kueleza watumishi wale wa jioni, kuwafundisha nikiwaeleza kuhusu utumishi wa mali ya biashara, wa biashara, na vile Mungu atainua wanabiashara hapa na vile Mungu atainua watumishi. Haleluya.
Amen.
Na nikaona nikiwaambia wakati haukuwa umeokoka, mambo ya dunia yalikuwa juu.
Juu.
Yalikuwa juu sana kwa maisha yako. Sasa ikawa juu ya huku kile unajua ni either upate sijui ni, unaweza tafuta pesa ukiwa hivi na utafute na njia yoyote. Unaweza fanya mambo yote hata maovu mradi upate pesa. Kama maisha ya dunia ndio yako kwa kichwa, unagonga dunia tu, akili inagonga dunia tu. Haleluya. Lakini wakati umemjua Yesu, haleluya, saa hiyo Mungu ambaye unahubiri yako chini. Mungu hata ukiuliza mlevi saa hii unapenda Mungu, atakwambia ndio. Kwani anasema hapendi Mungu? Hata ukute mtu kwa hali gani, hata kwa usherati ndani, umuulize unafanya nini? Unapenda Mungu, atakwambia yes, napenda Mungu. Lakini huyo Mungu anasema anampenda, nikasema ako chini. Si ndio? Haleluya. Na huyo mtu ni wa Mungu, sababu hakuna mtu tuliumba. Si huyo mtu ni wa Mungu?
Yes.
Na si hawa ndio uokoka?
Yes.
Basi hao bado ni wa Mungu. Sasa hajajua huyo Mungu, ana neema yoyote na Mungu huyo. Sasa ndiyo maana Mungu ako chini, mambo ya dunia kwake yako juu. Lakini siku anayepokea wokovu anaanzia kuteremsha mambo ya dunia akikaribia Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Anaanzia kuinua Mungu, anaingia kanisani, anahubiriwa, anaelewa Kristo na anampenda. Anasema na Mungu kweli ni mwema. Hata akitoka kidogo Mungu anafanya muujiza moja ama kidogo, huyu mtu anakaribia Mungu tena. Hivyo ndivyo anainua neema yake ya kumpenda Mungu, naye mambo ya dunia anapunguza. Haleluya.
Amen.
Anaenda akipunguza na Mungu akipanda. Anaenda akipunguza, Mungu akipanda. Hapa nikasema wakati vitu hivi mbili itapimana hivi, hapo ndio itachagua kusema huyu mtu ni nani. Haleluya. Kama wameingia kanisani wanabiashara 10, watumishi 10 wa kuhubiri Injili, waimbaji 10 wa kuimba nyimbo kwa mataifa, wamekuja kanisani leo wakiwa wageni na ndivyo wameishi maisha ya aina hii, kisha waendelee kuhubiriwa wote pale. Mungu atabainisha mhubiri ni wakati itabalance hapa, mwanabiashara atajulikania wapi?
Hapo.
Hapa. Kwa sababu sasa upendo wa Mungu utakuwa umeinuka, yale mambo ya dunia yameteremuka. Sasa amebalance Mungu na mahitaji yake na maisha yake, so hawezi fanya uovu akiwa hapa kwa sababu anaogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa atakuwa mtu ambaye anampenda Mungu, sasa hawezi kosea. Hapa ndio mwanabiashara huchukuliwa na Mungu. Sasa huyu mwekelee mikono akafanya biashara kutoka hapo, kwa sababu ameheshimu Mungu, amempenda Mungu. Sasa hawezi fanya uovu wowote, anaogopa Mungu, wamepimana. Lakini mbeleni Mungu akiwa chini alikuwa anafanya uovu wowote na anasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anafanya kile kitu anataka na anasema Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Mungu ambaye anazungumzia ako chini.
Asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Ako chini. Siku ile ambaye Mungu amebalance na maisha yake, sasa anasema mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Hapa unaniona saa hii ni mtu ambaye yuko ndani ya nyumba ya Mungu, hawezi akaongea uongo kwa sababu ya kitu yoyote. Hata kama kuna pesa inakuja kwa laini yake ama chochote hana, atasimama kwa ukweli. Huyo mtu amebalance.
Amen.
Haleluya. Ameinua upande wa Mungu ukabalance na maisha yake. Sasa ako hapo. Ikiwa ni mwanabiashara atawekelewa mikono na atakapotoka na kwenda kwa kazi zake atafaulu.
Haleluya. Huyu atafaulu, maana sasa Mungu anampigania, anampenda Mungu. Na hapa nikasema ndio bainisha mtumishi wa Mungu, nabii, mtume, evangelist, yeyote sasa hapo, muimbaji, hapa ni hapa. Ni nini? Ni kuanzia kuinua ya Mungu, ya dunia yakienda chini. Yale yalikuwa juu yaanzie kupitana. Haleluya.
Amen.
Yaanzie kupitana. Ya dunia ndio yalikuwa juu mbeleni, si ndio? Halafu yaanzie kupitana sasa ya Mungu yapande. Hapo ndio uzito wa Mungu unakuwa zaidi. Ndani yake inakuwa zaidi. Anaenda akiinuka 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 mpaka anafika huku juu. Huyu hakuna kitu hawezi fanya. Huyo ni Barnaba.
Amen.
Haleluya. Hapo ndio Barnaba alipatikana. Wakati upendo wa Mungu umepanda juu, Barnaba anaenda anasema, hey, hakuna kitu kinaweza nizuia nimuone Mungu. Nataka kipawa, nataka nguvu za Mungu. Hakuna kitu hawezi fanya mtu huyo. Na hao wakifika hapo huonekana kama wazimu. Haleluya. Hapo ndio Mungu huja kujichagulia mtumishi. Anasema huyu sasa amenipenda, huyu amenichagua. Ndio Mungu amwambie Ibrahimu, ondoka. Haleluya. Upendo wa Ibrahimu ulikuwa umepanda juu zaidi. Hakuna vile Ibrahimu aliona atazuiliwa kumtolea Mungu Isaka, kwa sababu upendo umepita uko juu. Hapo ndio Mungu anamwambia Ibrahimu, hebu nione. Sasa hiyo upendo uko juu. Haleluya. Na ndio Mungu anataka watu wajue kumpenda Mungu, wainue upendo wa Mungu upande juu, maana uko chini. Ndio saa hii waweke mawe. Haleluya. Uweke jiwe ambalo hautasahau. Utasemaje ikiwa hautajua mahali ulipitia? Unawezaje kusema nilipata tu, niliinuliwa tu? Kwani hakuna ushuhuda utakuwa? Kwani hatutakuwa hata na miezi 3 ya kujitakasa? Kwani hakutakuwa hata na mwaka wa kusema nilifuata Jehova nikampenda Yesu? Haleluya. Tuko pamoja? Kwani hakutakuwa na wakati ambapo Mungu anataka msichana kama huyu asimame saa hii kwa wakati wake ndiye apate mtu wa maisha yake, rafiki aliye sawa, kisha wao wenyewe wasemeshane kwamba hatuwezi kosea Mungu wetu, wainue Mungu wao, wateremshe ya dunia, wambalansi miezi 6 ya imani na kuomba miezi 3, then wafunge harusi. Haleluya. Si ndio hiyo? Kwani hawatakuwa wanasema kwa ile miezi yetu 3 tuliojitakaza ndio imeshikilia maisha yetu, hata Mungu si ataona. Haleluya. Sasa mtu anataka atoke na uovu tu, akuje ashikane tu, halafu aendelee tu, kisha aunganike tu. Hiyo ni ya Mungu? Hapana. Wakati Mungu amekuweka kwa madhabahu, anataka uweke jiwe, ufanye jambo ambalo hautasahau. Utasema hapa ndio niliponywa, na niliponywa kwa njia hii. Na sababu wengi watakuuliza, hii ndoa yako mbona iko smart, mbona iko na upendo mwingi hivi? Ama hakuna swali utaulizwa? Tutaulizwa maswali na watoto wetu. Bible inasemaje? Soma Bible.
Muyachukue mawe hayo mukayaweke mahali pale ambapo mtalala leo hii.
Muyachukue mawe hayo muende muweke hapo mtalala leo.
Yoshua akawaita hao watu 12
Yoshua naye vile ameambiwa hakupoteza muda, akawaita wale watu 12
ambao alikuwa amewateua miongoni mwa Waisraeli,
ambao walikuwa wamewateua wale watu 12 kwa kila kabila.
kila kabila mtu mmoja.
Kila kabila ilisimamia mtu mmoja.
Akawaambia, litangulieni sanduku la agano la Mwenyezi Mungu,
Akawaambiaje? Akawaambia, litangulieni sasa sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, endeni mkiwa mbele sasa.
Mungu wenu,
Litangulie
mpaka katikati ya mto Yordani.
mpaka katikati ya mto Yordani.
Kila mmoja wenu achukue jiwe begani mwake,
Mkifika hapo uchukue jiwe.
jiwe moja kwa ajili ya kila kabila la Israeli. Jambo hilo litakuwa ishara kati yenu na watoto wenu watakapo wauliza siku zijazo.
Basi hiyo hiyo tumefika hapo. Jambo hili litakuwa kwa sababu mtaulizwa maswali. Lazima Mungu anataka ufanye jambo ambalo utaulizwa swali, ulivukaje wewe? Ulifanikiwaje kuwa na maisha haya? Haleluya.
Ule wakati tumepoteza, yale mambo tumefanya, ule uovu tumefanya, yote Mungu anasahau. Ametuanzia maisha mapya ya wokovu. Haleluya! Na misingi mipya ya God's miracle, si ndio? Sasa vile ametuanzisha hivi, anataka historia uwe na jambo la kufanya. Sitatembea na dada hapa msichana ambaye hakuwa ameolewa halafu nimsukume kwa ndoa usiku. Sitafanya vitu kama hizo. Haleluya. Sitafanya vitu kama hizo. Lazima uonyeshe, lazima ufanye kitu ambacho kitaonyesha kwamba utakumbuka. Tulitembea miezi 3 ya imani. Kwani miezi 3 ni miaka 20? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa basi huwezi simama na imani miezi 3, ungeweza kufanya nini? Sema roho ya tamaa. Shindwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sababu kimbelembele hakisaidii, kina kimbelembele ataenda si aende. Haleluya. Kwani unasema ni mbona usitulie ukasema nimeweka leo jiwe, wacha nitembee hapa kwa imani ambaye imani hii itanisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Hii imani itaongea kwa niaba ya maisha yangu na iseme mimi niko na kumbukumbu ya msimamo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anasema kwa muda wa muda fulani nilipomwamini Mungu nilisimama, na ndio maana leo hii wakiuliza swali nitawaambia ndio maana maandiko yanasema watoto wetu watawauliza, watoto wenu watawauliza. Lazima utumikie Mungu kiwango kwamba kuna swali itakuwa juu yako.
Amen.
Haleluya. Na hii swali itakuwa ya kuuliza ulivukaje?
Amen.
Ulivukaje?